Mungu akubarikie. Haya hutokea sana. Swala lenyewe niliripiti na mimi ha? Mimi hupenda liulizwe hapa kwa sababu watu wasione mimi nenea tu. Wajua kwamba kuna watu wameuliza. Yaani mwanamke kuna mashallah, Waswahili hukwambia utajiri wa maskini ni nini? Watoto. Maskini kwa kuzaa baba. Sasa akia nyumbani hana kipumbazi kingine. Wale matajiri wakia nyumbani watakupitia kwenye simu kuangalia vipi malori yamesikilia sijui nini, hata kufikiria mke. Lakini ule akia nyumbani akipambana, akishakupambana na kipande cha papa, baba mtaka mke haone asikie. Lazima wazae. Sasa asema yeye ana watoto takriban watatu, mwaka, miaka miwili, miaka mitatu. Hichi hakimaliza kunyonya na tumboni tayari kuna kingine. Hawa hawaisi, hawa walionao walideni mtuzi kardha, hayu atawalisha wapi? Hakuna na mwingine huyu. Ye mwenyewe miskini, hali mzito, hali ngumu. Akibakia na huyu, hii mimba yamsumbua. Kuna na huyu ataka kunyonya, kuna na hawa wataka kulishwa. Je, afaa hii mimba kuitoa? Tumefahamu hapa swala. Mimi nitazungumzia nukta mbili hapa. Na hii ni moja katika hicho kipindi. Hicho kipindi ukikifuata wewe kwa Alhuda utakuta kuhusu mimba. Hii mimba ikiingia, baba ana haki gani? Maana yake zingine baba, sololo sashika mimba. Sasa uko unataka mfanye nini wewe? Kwani umemtufia mate kitwani? Hayo yote uliyofanya kisha atakasishike mimba. Yaani yeye kuna kustarehe na mkewe, amemalizia hapo hapo kisha sololo umeshashika mimba. Sasa ulikuwa unataka afanye nini eh? Hukumpa maya Zamzamu akanwa. Jamani, si wanaume saa nyingine tuna maneno ya kijeuri. Wewe ulikuwa unataka mkeo afanye nini? Mmekwenda kufanya yote mlioyafanya. Kisha ulikuwa sololo mapema hivi. Mapema sasa mimi wewe shamshuta. Wewe ndani wako humaliza dua. Mimba si haki ya mume wala si haki ya nani? Ni haki ya ule kijana. Kijana ni haki yake sasa naye apate kuishi. Wajua tunenene ukweli, wengi wetu hapa tumezaliwa by bad luck. Baba alikuwa hayui, mama alikuwa hayui, kitamaka washapata uja. Alikuwa hatamani awe ni Izudini, hatamani awe ni fulani, hatamani awe ni fulani, lakini alhamdulillah tukawapata wazazi wafurahia kuwa na ujauzito. Wanazuoni wamezungumza mimba kama mimba, sawa iwe ni ya halali, sawa ile mimba iwe si, baada ya miezi minne hakuna namna ya kuitoa. Baada ya miezi minne hakuna ndia ila ima mimba itoke, ima roho ya mama. Sijui mmenifahamu hapa? Yani mama ameletewa, kuna complication fulani, maradhi fulani yamemuingia. Sasa ima atoboe yule mama akiketi na ile mimba, ima mimba ibaki mama aende, au ima mimba itolewe mama abakie. Yani ni dharura sasa kutolewa ile mimba kwa ajili ya kutunga uhai wa nani? Unajua kuna wanawake wengine hupata pressure wakipata mimba, wengine sijui hupata kifafa, wengine sijui tena. Haya yote huja baada ya mimba kushakutiwa roho. Kauliona jana ike hufura kama lilotiwa hamira. Umefahamu ha? Sasa kwa kutunga uhai wa mama tutamwambia hapa, toa, mtolea mbali huyu mimba, usimharibie, usiharibu maisha ya mama. Inshallah Mungu atampa nyingine. Tumefahamu hapa. Mimba ikishakufika miezi minne, no, yani huna khiari, ni lazima, ila kwa dharura. Sasa iwe ni dharura tu, kabla miezi minne, kabla miezi minne. Hapa ndio wamekhtalifiana wanazuoni. Ikiwa una mubarrir, nini maana mubarrir? Yani una sababu ya kubalika ki akili, yani kama hivyo, kijana bado mdogo, miskini unyonya huyu, hayamaliza. Na kawaida takazijana, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini, kijana atakanyonyeshwa miaka miwili, na imethubutu mwanamke akimnyonyesha sawa sawa kijana hapati period, na ikiwa mwanamke hapati damu yake hawezi kupata nini? Mimba. Wewe ukiona wale vijana wampita na mwaka mmoja, yule mama alikuwa na upungufu.
Ya kunyonyeshaji. Hakuna ndia nyingine. Ukiona kijana yote yeye na nduye hawakufika miaka mingapi, jua mama alikuwa ana upungufu wa unyonyeshaji kwa mtoto wake. Hata akikwambia hey, wewe ulikinyonya sana, ulikuwa huliati bubu. Yaani kijana kuliakia bubu si kunyonya. Kwani sisi pale kijana kitoa kibofu, maana yake nini? Ni kitu tukiwe kwenye nini? Kile kibofu, hamwezi kibofu? Kuna kile kibofu kijana hutiwa kile. Ukamwona kijana hunyonya nini mule? Hunyonya nini? Hanyonyi chochote. Lakini muhimu kwa kuna kitu wapi? Mdomoni. Sasa kuna na vijana wengine hawana zibofu, kibofu chenyewe ni kile ile nipuli ya mama, basi kitu tu mdomoni, havuti chochote. Lakini ni mama ahakikishe, je, huyu mtoto yuanywa, amekunywa, ameshiba. Na alhamdulillah hivi sasa kuna ndia nyingi za kufundisha watu namna vipi watawanyonyesha watoto wao wawe wamenyonya. Na subhanallah, jamanini, katika kunyonya kuna miujiza mikubwa. Wajua katika kitu peke yake mwanadamu huwezi kukifanya ni kunwa na huku atoa pumzi. Huwezi. Hakuna mwanadamu aweza huku yuanwa na huku yatoa. Pale ukivuta, ona ukivuta lazima na pumzi wazivuta ndani. Ila mtoto mdogo aweza kuvuta na huku akawa yatoa pumzi. Pweke. Wewe hela shika pua kisha mwambie mke wako akunyonyeshe, angalie kama hufi. Utakufa, haiwezekani. Manake huwezi wewe huku nyonya kitu wavuta kitu. Hata wewe shika, mwambie mtu atie mrija kwenye tupa kisha avute azuie pumzi, labda hodari kuzamia, haiwezekani. Akivuta ile maana kupumzika ni maana yeye ufanya nini? Ila mtoto mdogo. Sasa ikiwa yule mtoto wamuona kwamba hatopata maziwa kisawasawa nikiendelea na hii mimba, mmoja katika sababu ya kufanya nini? Kuitoa ile mimba. Tuje katika masala ya pili, naogopa hali ya kimaisha. Suala, haya maisha tuwapao ni sisi, atupae ni Mungu? Na Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika Qurani. Anasemaje ile katika Qurani? La taqtulu auladakum, na ile aya nyingine ikasemaje? Hivyo hivyo, min imlaqin, yasema hii ni khashyata imlaqin. Ile aya nyingine wal aya thani khashyata imlaqin, wal aya thani min imlaqin. Aiwa, ايش الايه تقول؟ La, aya ziko mbili zote. Moja ni mtoto, wazazi kuogopa kushirikiana na watoto wao kwa kile alionacho. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qurani, na ndio kaona uslubi wa Qurani, aya waweza kupata aya ile ile, lakini huku imesema wala taktulu auladakum khashyata, na ile aya nyingine inasema wala taktulu auladakum min imlaqin. Kuna kumuua mtoto ili kuna kuogopa kuzaa asishirikiane na wewe, kwa sababu mimi nilonacho hichi nikishirikiana kazi itakuwepo, maanake mimi kilonacho hakinitoshi. Hii ni sampuli. Kuna kuogopa wewe kupata watoto kwamba mimi mwenyewe chakula mimi na kumlisha yeye nitakitoa wapi? Hapo muona masala tofauti. Mimi ninacho, lakini hichi nilonacho hakistahimili shirika. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi nao alhamdulillah, mimi chakula, lakini kumlisha mwingine hakistahimili hichi. Hii ni aya Mwenyezi Mungu ameizungumza. Mwingine aliyozungumza na Mwenyezi Mungu ni kwamba la asli sisi wenyewe chakula sisi hatuna, tutapata cha kuwalisha wengine. Hali zote Mwenyezi Mungu amezielezea katika Qurani, akatwambia nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tutawaruzuku nyinyi na hao mnaowaogopea kwamba wao watakula wapi, pia sisi tutawaruzuku. Kisha aya nyingine akatwambia nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ona aya zimekuya zikatofautisha. Si wewe huna wewe asli huyui utatoa wapi?
Huyo kijana ndio itakuwa sababu ya wewe kupata riziki, nawe yeye na wewe. Angalia Mungu ameifanya vice versa. Yule wa kwanza aliogopa kwamba hichi nilonacho kushirikiana na mwendani wangu haitowezekana. Mungu akakwambia tutakuruzuku wewe na hoyo unayemuogopea. Cha pili, mi mwenyewe sina, mi mwenyewe cha kupata sina, je, nimwe tena mwingine tena si nipate mimi? Mwenyezi Mungu akakwambia tutampa hoyo atakayekuja, na iwe sababu ya kumpa yeye. Na sijui mmenifahamu hapa. Kuna kupewa mimi na hichi kitakachokuja. Kuna atakayekupewa ni hoyo atakayekuja, lakini akipewa yeye itakuwa ni sababu na mimi kufanya nini? Lakini twaamini sisi Waislamu haya kwamba kila ajaye huja na riziki yake. Sasa ikiwa wewe una imani, jamani, ni imani si kuswali, imani si kuswali tu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje, alladhina yu'minuna bilghaibi, kisha ndio wayuqimuna. Kuswali ni kazi rahisi, lakini imani bilghaibi, kwamba huyu akija atakuja na chake, huyu akija atakuja na mazuri yake, huyu akija atakuja na kheri yake, huyu akija atafunguliwa na milango yake. Hapo hiyo ndio imani. Lakini masala ya kuswali tu, ingekuwa raha sana. Ingekuwa imani kuswali tu, jamani, ni peponi tungeingia kwa wepesi sana. Lakini we kuna dharubu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ndio kesho kazi iko hapa, ya ayuhan nabiyyu taqillah, kazi iko hapo mpaka wewe uwe ni mcha Mwenyezi Mungu, si mchezo. Wewe utamwona yeye, wewe ulipewa dhamana ya nani mpaka wewe ukaya? Hebu niambie, mimi na wewe ni kwa dhamana ya nani mpaka ikaja? Ni wangapi walikuwa matajiri wakapanga watazaa, vijana ndo wakaja wakawafukarisha? Hawatujayaona hayo, hatuyaona hayo. Ni wangapi walikuwa maskini, vijana ndo wakawatajirisha? Hatujayaona hayo. Mipango pangwa na nani? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii Suratul Ahzab kuna masala hapo aya ya 3, watawakkal ala Allahi wakafa billahi wakila. Hapo sasa masala kuwa mimi tamtegemea kweli Mwenyezi Mungu, sio kumjaribu kweli. Lakini ikiwa ni muoga, lakini je, hukumu shar'i yafaa kutoa mimba kwa ajili ya kuogopea maslahi ya afya yangu? Ye mwanamke si mimi, yani mimi kutoa mimba, mimi sina mimba. Yani ule mwanamke asema mi mimba, maana wajua saa nyingine pia kuna wanawake miskini wakibeba mimba henda asfala safilini, akawa miskini mai ya mfereji akifunguliwa yeye utapika, akisikia sijui kitu kula, akisikia harufu ya chakula mara ukusikia wewe toka darasani shibu kwambia watu kununua mbuzi unuka mbuzi. Mwanamke mimi toka darasani shibu kununua mbuzi huko kwa yani yule mwanamke Mwenyezi Mungu atusema katika Qur'ani, wa khalaqnakum atwara, tumeumba nyinyi stage by step, kusudi la ule mwana kijana akiingia angekuwa kutoka kwenye uzao wa mwanamume moja kwa moja kwenye uti wa mgongo wa mwanamume moja kwa moja huingia ni kijana, wanawake wengi wangekufa. Lakini ile siku 40, siku 40, siku 40, kisha kidogo kidogo kutiwe nyama, kutolewe mato, kutolewe masikio, zile stage za msumbua. Sasa yeye ndo anaelewa ile mimba. Wewe sio tu wewe mke wangu kitambo tu yazaa, unabeba wewe mara nne. Unaona rahisi tu kuzaa. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Bora ya wewe yani kusuhubiana naye mtu wa kwanza ni nani? Mama, kisha mama, kisha mama. Wanne ndio nani? Dharubu alizipata. Baba hana dharubu yoyote. Baba hana dharubu yoyote. Oh, mashallah, na enjoy leo. Ngoja enjoy yako itazua bayo. Umefanya mwendani wako kwanza, baada ya wiki tu hana tena kutamani futari, atipikiwa atakachokupikiwa sicho. Sasa ikiwa mwanamke kwenye hali namna hiyo, jamani, kuna wanawake wengine mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia wakibeba mimba hawana habari yote mpaka kuzaa, hawana habari yoyote, alhamdulillah. Lakini kuna wengine henda pika, na sisi ndo tumeiua, tulipooa ndo tumeiua wake mama zetu walikula dharubu pale unapomka mke wangu una nini mke wangu? Kumbe mamangu alikula tabu. Sasa pengine wewe Mungu amekuumba na imani, kuna wengine mibaba mingine ule mwanamke akiwa mume wangu usikia kuchafuka, ah bwana ndakalale kule. Ha! Wewe si ndio unafanya hii bahari kachafuka, kisha yeye umekuwa humtenga. Yake kuna wanaume hawana imani. Wanaume hawana imani na ule mkewe akishika mimba. Wanaume hawana imani watoto. Hii mimi silali hapa, mijana nkulia tu bwana. Mimi ndio kule kesho nitakwenda kazini. Hawa vijana kwani mmetewa ni wahi mimi? Si ni wewe ndio ulionifanya nitakawazaa vijana? Hana msikitiko hata kidogo. Haifai jamani namna hii. Haifai. Wallahi pale unapokuwa mke wako ana mimba, tena upate mke pengine ni hayo kidogo uko complication, utajua thamani ya mama. Na upate vijana mvatiriri na wewe na imani, ndio utajua thamani ya baba. Lakini na wewe ukiwa kama babako na wewe hutaki kujua, mpe mamako akusaidie, nenda kwa mamako. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo hukumu ya kutoa mimba yategemea sababu. Kabla miezi 4 wanazuoni wametofautiana. Ikipatikana mubariri yafaa, ikiwa hakuna sababu yoyote haifai kwa maslahi ya ule mtoto. Naam. Msalama. Ana moyo miwili wala ana figo mbili, ana rohani tu. Ha?
Rohan roho mbili.
Ana rohani, hakusema ana roho mbili. Ha, ana rohani. Ana rohani. Hawajasema ana roho mbili. Wala hakuna mwenye rohani ukasema ankufa rohani mmoja sasa bado rohani mmoja. Akaenda wamekwenda pamoja. Au ushawahi kumwona mwenye rohani ukasema au yule alokufa ni ule rohani si mimi. Mimi nimerudi. Lao mtu akaja nyumbani kwenu alokufa akasema hodi nani? Mimi fulani. Fulani wewe ulikufa. Alokufa ni ule rohani wangu, mimi niko. We utaambia na wewe mfuate huko huko. Rudi. Kwa hiyo masala ya rohani ni kitu tofauti. Rohani ni kiumbe Mwenyezi Mungu amewaumba na wanaweza kuingia kwa binadamu na wanaweza kumathiri mwanadamu na wanaweza kumpelekesha mwanadamu kwa ndia au kwa namna ya tofauti tofauti. Ila kuna wa kweli, kuna na wengine warongo, huifanyisha tu, hawana lolote ukweli. Kuna wengine ni urongo, ni kuitia tu, kuact. Na hii haswa siku hizi wamekuwa wenye kuact ni wingi. Lakini rohani ni kitu ambacho kwamba kiko kimethibiti, na kuna rohani. Wajua hakuna sokuwa na rohani. Wateni niwaambie kitu kimoja. Hakuna sokuwa, ila rohani wako saa ingine huwa amekubaliana na wewe mukawa ni kitu kimoja. Saa ingine utapata rohani sasa ni tofauti na wewe, au wewe watakumpeleka yeye sivyo atakavyoenda, ndipo pale mkapelekana mbio. Sijui mmenifahamu? Mmefahamu hapa? Hakuna asokuwa na rohani. Kwanza ili tulielewe. Hata mimi pia nao. Kwani mimi nani? Si mimi kama nyinyi. Hakuna asokuwa na rohani, ila saa ingine ule rohani ulionaye huwa amekubaliana na wewe mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wengine ukata njiani, ndipo pale sasa ukamwona mtu sasa usumbuliwa. Na saa ingine sasa ni hayo, ukapata rohani, we rohani ulionaye hapendi kuoa, kila ukioa. Wengine uidai tu, mimi rohani wangu hapendi, mimi rohani wangu apenda kutukana, siku ukitoa makofi atatia akili. Wewe rohani wako kutukana watu tu, hajui kusifu watu, siku ukitoa makofi ndo utajua. Kwa hiyo rohani uko na masala ya mtu kuwa na moyo miwili, hiyo ni masala tofauti na tutakuja kuielezea inshallah kwa tafsili. Naam. Mtu kumkisi mkewe mbele ya wazazi. Jamani, ni hizi kisi ziko aina mbili. Kuna kisi ya heshima, kuna na kisi ya mapenzi. Mimi nataka kutoka nikamkisi mke wangu hapa, hii yaonekana bila shaka ni kisi ya nini? Ya heshima. Lakini ati mmeshikana midomo kwa midomo, huku kukosa adabu. Tuko kuna kisi ya heshima, kuna na kisi si ya heshima.
Mmemshumu mkeo hapa au ye mke yuwatoka, haya mume wangu akanishumu hapa, bila shaka hakuna hata mmoja ataona kwamba hili ni jambo wamelifanya kuonesha tiwa na lava. Kitu kitakachoonesha mbele za watu kitakachowapia kwamba wana respect, au sio? Ndio, sio? Lakini kushumiana ati vile uko airport mshikane midomo namna nini, muna mahala nyie mmekosa faragha, nendani hoko shikana na hata miguu. Ya akhi, kuna watu wengine huifanya. Mi kuna siku moja nakumbuka mwanzo mwanzo wa kuoa, kuna mbea mimi mtu nilikuwa kwenye twenda mahala mimi na hali yangu, naambia ustadh, si umeoa juzi, mbona mshikane mikono? Kaambia ndo maana yake tukishikana mikono ndo ni akhi, watu watajua kwa mapendana. Kaambia mimi sikuoa watu wajue, mimi nataka yeye mke wangu ajue. Wate tuwe mbali, hizi simaku kuvutana, tukiingia chumbani hakuna nafasi ya kusalimiana, tukula surukiana kama. Lakini wewe mumeshikiana mikono, mkifika nyumbani kila mmoja ule ndao zake kule, ule ndao zake kule. La, hayo si mapenzi. Safari moja kuna bwana mmoja alikwenda kutembea kwenye zoo. Unajua zoo? Zoo Kiswahili huitwa nini? Mbuga ya wanyama. Lakini wale wanyama wenye kufugwa kwenye makontena, yale kutiwa kwenye makontena. Akapita mke na mume, wakapita mahala akaona mayondra mume na mke wenyewe wameambatana kukisiana. Akapita mahala akamwona simba fahali limeekelea huku na simba ko limeekelea huku. Yule mke akamwambia mume, mume wangu mimi nataka tuishi mimi na wewe kama wale mababun, yani mayondra saa zote. Akamwambia wale ni show off tu, nkuionesha tu maisha mazuri ni yale ya simba. Akamwambia kivipi wale bwana, kila mmoja kivyake? Akamwambia ngoja nitakuonesha. Akaenda mpaka kwa wale manyani akatukua koko ya koma akairusha. Mume alikula kona huku, mke akala kona huku, taki kujuana. Akaenda kwa simba pale, akirusha lile simba likaruka kwa upande wa mke ili kufanya nini? Kumdefense. Akaona, mmeona, haya ndio mapenzi ya kweli. Wale washishiene, lakini ilipotokea unyama kila na kuna watu utaona wameshikana wenyewe utembea ndiani, gari kipite kikanyaga tu pa mineral water, umzekea mke wangu kwa wewe nawe bwana, kisha yeye ndo itetea, salala nyina baba iko, kumbe aloruka kabarabara wa kwanza yeye. La, kuna mambo hayataki. Waiwa si ushuhuda wala si alama ya kuwa ati wewe wampenda sana mke wako ndiani, mara umemshika mbele za watu ndio umemkisi. Alama sana ukiwa wewe na yeye, kuwa wewe na yeye kweli. Idha kunta fi amrin fakum fihi, wakati ukiwa na mke wako khalas, fafihi ma fajahid. Hapo sasa tumefahamu ha? Lakini wewe muko na watu, heshimuni watu, heshimuni mazingira, lakini muko peke yenu, nyumba peke yenu, kila mahala mustawe mahala maalum. Umenifahamu ha? Naam. Aha. Akaomba makosa. Uzuri uliomuomba nani? Allah. Licha ukasema e Mola, mathalan umeshika tembo huna, Mola niepushe na moto. Kweli Mungu atakuepusha na moto? Wewe uteremsha mma, mwayo mma upija shizi kisha uko Mungu usitutie motoni. Ha? Kama utii wewe atiwe nani? Sasa uzuri ule muombaye ayua ya'lamu sirra, kabla huyalisema lile ulisemalo, yeye ajua nia yako iko wapi, ajua malengo yako ni nini. Wale ule sahaba alipotelewa na msafara na ngamia wake, alipompata akamwambia Allahumma anta rabbi, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, wewe ni mtumwa wangu na mimi ndo Mola wako. Wewe ni mtumwa wangu na mimi ni Mola. Lakini alikosea kwa ajili ya furaha, lakini Mungu hako mpaka tumewekewa kwenye hadithi kwamba akhtaa min shiddatil farah, alikosea kwa furaha nyingi. Kwa hiyo hakuna makosa. Mungu ajua nia yako, wewe una nia gani? Kwa nini ukaomba hilo? Kwa nini ukasema hilo? Kwa nini ukataka hilo? Eza nyingine mtu kwenye mimbari aweza kuomba. Siku moja nakumbuka mimi watu wako kwenye mimbari, shekhe akaomba inshallah Mungu ajalie hapa ambaye hayaolewa aolewe, na wote wanaume watu waamini.
Ni Amina tu. Hamuolewa nyi wanaume mwataka kuolewa vipi? Lakini yeye alikuwa kumbe atakaye kinyume ambaye hawajaoa, Mungu ajalie. Mungu ayua. Lakini haimaanishi wakitoka wale tena yule mimbari watakwenda kuolewa, la. Haina neno. Naam.
Je,
Ya mtoto ambaye si wangu nikamlea kama babake, nafaa kumlea kama babake, lakini nimlee ajue kwamba mimi siye. Na hapa ndipo yatakuja katika Surat Al-Ahzab, ud'uuhum li abaihim. Haifai mimi mtukue mtoto nimlee mpaka jina, nimpe jina langu kwa kuamini nimemlea kama babake. Yeye aweza kuniita baba kama heshima, lakini aniita ni baba kama heshima. Si makosa kumuita asokuwa babako kumuita nani? Baba. Lakini ni makosa kuitakidi asokuwa babako kuwa ni hivi. Vitu viwili tofauti. Hata sengine waweza mjukuu wako akakuita nani? Baba. Tena ni mjukuu wa upande wa mtoto wako wa kike. Wajua mtoto wa kiume si sawa sawa, babu ni baba, au sio? Lakini mtoto wako wa kike we ni baba? Sijui mmenifahamu? Mtoto wako wa kike ameolewa, amezaa mjukuu wako, lakini ule mjukuu amsikia mamake akikuita wewe nani? Baba, na yeye atakuita nani? Lakini wewe babake. Ha. Lakini haina makosa kuitwa. Makosa ni kuitakidi huyu ni baba naye si baba. Sijui tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa vizuri? Naam. Ha. Katika kusawirisha, yani una hawara, ni mtu ana hawara, si ndio? Mpango wa kando si ni hawara? Yani si mke, ni mwanamke amemweka. Je, naweza kwenda kufuturu kwake? Wajua sisi kama Waislamu, innamal amalu, mimi naweza kwenda kula kufuturu kwa ndugu wangu wa kiume, lakini nimeenda kufuturu kama kumbe mimi na ule mke wa ndugu yangu kuna relation fulani, labda ilikuwa twapendana, tuna love. Sasa hana ndia nyingine, amenialika yeye, amenialika mimi kama shemeji yake, lakini ukweli wa mambo ni bado nikalimini mpenzi wake, anipenda, lakini haiwezekani, ashaolewa na ndugu yangu. Ni kweli si kweli? Si wapi mfano kwamba mamangu, yatokea haitokei hiya? Yani wewe wampenda mwanamke mukapendana, akaja brother yako akakuhijack, ikabidi wewe ufanye nini? Umezee, huwezi kumwambia, wao waozeshwa, wewe hutaki kusema. Na wewe na ule brother yako pengine hamuna connection, kwa maana brother yako yakuchukulia hivi hivi. Tena bara brother akakwambia, waonaje bwana, mimi mzee ananiambia ni muoe yule bwana, muonaje yule msichana ule bwana? Ah, mashallah, msichana ana heshima, ana adabu. Wasikitika, ona ngoma yako yatukuliwa. Sasa yule akakualika, ni kweli yeye amekualika kama wewe ni nani yake? Nyi hamuko. Amekualika kama nani? Kama shemeji. Lakini je, kweli wewe ndio kufuturu kama nani? Ex. Mtamwita nani? Ex girlfriend. Ex girlfriend. Manake muna ule msemo kama huba hakuna basi hisani hukumbuki, basi ngaa tukumbuki ile hisani yetu ndo ufuturu. Sasa ule ni mpango wa kando ha? Lakini lile wapeleka ni lile lile la kukumbuka mpango, innamal amalu. Sasa we mpango wa kando umeenda kwa lengo gani? Mathalan mpango wa kando ana futari, amealika watu na wewe akakualika, tegemea innamal amalu binniyat. Lakini wewe ndo asli ule maadamu ni mpango wa kando, itakuwa futari ampae nani? Nani? Tena cha ajabu wale mipango wa kando pewa futari nzuri zaidi kushinda ya nyumbani. Nyumbani ununuliwa nyama ya mbuzi ya 500, ya mpango wa kando akanunuliwa nyama ya mbuzi ya 600. Kama iko nyama ya mbuzi ya 600. Mpango wa kando ajabu, una gharama. Mimi sikwambia hayo ukasema ustadhi kumbe yayua, huelezwa nyi wenyewe huja mkanielezea. Msiniambie mimi sina mpango wa kando wala sina hata mke wa pili. Ha?
Mpango wa kando kuingiza wa mimi aje, hana neno, amejua kwamba mimi sina, simetangaza wazi hapa paruanja. Kwa hiyo haifai. Angalia popote ambako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, faman ittaqa shubhati faqad istabraa. Pahala pana shubha wewe usende. Hata mtu kwa amekualika wewe ukaona hapa maana kukualika si hapana lillahi taala, tutakuja wallahi hapa kwenye Suratul Ahzab hii ni ittaqillaha. Wakati tukiichambua maana takwa Allah, wewe wenda kula kwa fulani kwa lengo gani? Nia yako wewe kumsapoti fulani kwa nia gani? Wewe kuwa na rafiki na fulani, ittaqillaha, takwa katika urafiki, takwa katika relationship, takwa katika tutachambua nukta baada ya nukta, ndo ujipime sasa wewe kusema leo umealikwa na governor, leo umealikwa na senator, leo umealikwa na shekhe, kila mmoja kwa lengo gani? Kuna takwa ndani yake? Leo umealikwa na rafiki yangu, leo umealikwa huyo rafiki kwa lengo gani? Yatakuja yote hapa, yatakuja. Naam. Haya,
Shekhe wangu Azadini.
suala la kwanza ni watu kuja msikitini na vest, makapwa wazi. Asema tupu ya mwanamume ni mabaina sura, ni kitovu na magoti. Napenda mimi ifahamike kitu kimoja muhimu sana. Kuna shurutu sala, kuna na adabu swala. Kuna sharuti za swala, kuna na adabu za swala. Sharuti za swala, satrul aura, ni kustiri tupu. Na tupu imetajwa ni kwamba ya mwanamume ni mabaina sura wa rukuba, baina kitovu na magoti. Lakini hii tupu tunayokubali kwamba naweza kuswali nayo, mimi siwezi kukubali kuketi mbele ya binti yangu ambao na mimi hii tupu hii imeambiwa mbele ya mama, mbele ya ukhti, mbele ya binti, mbele ya khalati, mbele ya amati, ni hiyo hiyo mabaina sura. Yani ina maana mimi nikivaa nguo kifua wazi na magoti, kuanzia magoti kwenda chini wazi mbele ya hawa, sina madhambi, lakini heshima hainipi ikiwa mbele za watu kama hao. Bila shaka tumekubaliana sisi kwamba tupu ya mwanamume ni mabaina sura. Ina maana mtu akifinika kitovu na magoti yuko tupu huyo? Mbona hamunijibu? Hayuko tupu. Wala mtu hawezi kuambia bwana jistiri bwana wewe uko tupu, ikiwa umevaa kitambi kiko kwenye kitovu mpaka chini. Kweli si kweli? Lakini we umekaa nyumbani kwako na kitambi kiko na kitambi tu huku wazi, mtoto wako akwambia baba, gavana yuwagonga mlango, utavaa fulana huvai? Nijibuni, kwani uko tupu? Kwa nini? Nijibuni, kwa sababu gani ndio ukavae? Je, Mungu? Je, Mungu hufaa kumvunjia heshima? Sasa kuna sharuti, kuna na adabu. Ikiwa huyu mimi si heshima kumtokea hivi, je Mungu? Na ndio Mungu akatuambiaje katika Qurani, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na tulito mzee naja, yoyote atakaye kuswali amevaa leso hata kitambi, leso ameifunga yula kitovu, swala yake imeswihi. Kama swala imeswihi. Tuko makwapa wazi, mabubu wazi, madamu mwanamume kuswihi imeswihi. Lakini tuko mtu saa ingine huangalia na heshima. Ni heshima wewe kusimama mbele ya Mungu namna hiyo? Yapendeza wewe mbele ya Mungu kusimama? Lao ungekuwa mbele ya viongozi ungesimama namna hiyo? Na hapa tuliwahi kutoa kisa, mimi hukitoa kila leo kisa hichi. Baba na mwana walikifanya kazi ya gereji. Baba na mwana wakifanya kazi ya gereji. Yule baba Kila ya dhuhuri ikiadhiniwa hungia choni akaoga akabadilisha ile nini overall, akaenda zake. Akimwambia yule mtoto, mtoto mwambia, ah, baba hiyo ngukalifishana tena, dharubu hizi uoge ubadilishe nguo, kwani maadamu nguo tahara hazina neno, naye swali ni mimi, unaoswali ni moyo si nguo, au sio? Baba mwambia au ndio? Basi kila siku, lakini baba hachoki kumwambia mwanangu, si badilisha hata usioge wewe, badilisha tu ile overall. Ule mtoto hasikii. Mtoto nembo yake kila siku, baba inaoswali, unaoswali ni moyo si nguo. Siku hiyo baba wamekwenda msikitini kuswali, walipomaliza kuswali akamwambia, ah, mwanangu, si nimesahau leo tumealikwa chakula lunch na governor, kwa hiyo tukitoka hapa direct twenda zetu kwa nani? Ah, baba itabidi lazima nikabadilishe, takwenda iye kwa governor. Akamwambia, si lilalo ntumbo au nguo? Yaani ukabadilishe nguo, kwani enda ukula kule kwa governor ni nguo au ni tumbo? Au sio? Ule kijana akakliki akasema, baba hapa ametaka kunitanabahisha, ikiwa kwa Mungu siku zote mimi nakataa kubadilisha, leo kwa nini kwa governor nataka kwenda kubadilisha nguo? Kuanzia siku hiyo, angalia namna gani alimtukua kihikma. Ikawa ule kijana naye kila siku akitaka kwenda kuswali yatoa ile overall, yavaa nguo nyingine akaenda kuswali. Nini? Hishma kwa ajili ya swala, hishma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala ya swihi, lakini na wewe unayekuja na zivesti vesti, haswa ulimwengu hunu, ulimwengu kuna mitaikuni mingi, ukitembelea na zibubu bubu wazi, shauri yako. Kuna ulimwengu umekuwa hatari unu, ulimwengu umekuwa muovu unu, watu wamekuwa angalia na zifua, kama hata wanaume wamekuwa angalia na zifua. Una kifua ule unyonyesha au anyonyeshi? La haula. Mwanamume pia wewe takuyua unyonyesha au anyonyeshi? Hatari, ulimwengu umekuwa muovu. Kwa hiyo ndo na yani nguo umevaa vizuri pia. Jamanini, hebu tuateni tuswali. Kuna watu wamekuja amevaa vizuri, lakini amevaa nguo Chelsea. Mimi nitakufikiria Chelsea uko mwananga. Wewe umekuwa uko ndani ya swala, sasa uifikiria ile line up, sijui ndo mwaita nini? Ah? Table. Kila mmoja cha kunena asionekane yote, sote hapa watu wa mipira. Tusisitane. Hutafautiana tu, kuna wengine hunena timu yangu akifungwa hati hali pressure, kuna wengine hatujali na wafungwe kila siku, shauri yao. Asa wao walipwao, ukamwona mtu ana ghera ataka kupigana kesho, akipata simu nyingine senti nyingi zaidi ufanya nini? Utoka wewe bure ketiani. Yeye alipwae kesho utoka wewe bure uketiani. Sasa usiye na mafulana yako ya mpira ila msikitini, tuate tuswali. Mkaya mtatushawishi fulana imeandikwa player kwa mkumbuka. Huyu zamani alicheza timu gani? Huyu zamani kisha, ingawa mimi nakwambia wewe uswalio usitazame, lakini mwanadamu hatuwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nana Aisha, niondolea hii pazia. Naye ni nani? Kwa sababu pazia ni kishawishi. Angalia mimi niliwaambia hapa msikitini hakuna ruhusa kuweka kalenda mbele. Kwa sababu saa nyingine ona hizi saa msikiti wangu tu huoni, umeona saa mbele? Baada saa nyingine mtu uswali mmechelewa mitingi bado kidogo tu kuanza. Nikanena sasa wewe swali ukupige chabo namna hii. Lakini hatukukuwekea saa mbele kusudi ili isifanye nini? Isikushawishi. Kalenda angalia. 25 Jumamosi yao itakuwa 20 29 au mshahara mara itakuwa Jumamosi. Zile zishawishi tumejaribu kufanya nini? Kukuondolea. Sasa na wewe usituletee zishawishi za fulana au kia basi ngalai vae vice versa. Na pia hapo hapo ndio utanipa mushkili zaidi, sijui ya Manchester, sijui ya timu gani ya fanana fanana fanana, hii ya fanana fanana na Arsenal, ni ile Arsenal ya zamani, sijui ya fanana fanana. Ya nini? Ukitaka kuswali hela we. Kule India katika kitu kizuri mmekiona, wana nguo extra. Yaani kama wewe umekuja na nguo sampuli sampuli, wana mashati meupe. Tukua utavaa, utaswalia, ukimaliza utalivua, utaliata pale pale. Wale wenye msikiti ndo wana kofia zimewekwa extra. Lakini huku kwetu jamaa akivaa ndo atatoka nalo baba.
Walivyokuwa korofi. Kwa hiyo swala la kwanza, swala imeswihi. Swala la pili, tatu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Tofauti baina tatu kwa Muislamu na sio kwa Muislamu, kwamba kwa Muislamu haifai kule kufanya, lakini akifanya akitubia, kwa nini asikubaliwe? Mwanzo nazungumzia kama tatu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Muislamu tofauti ni kuwa hafai kufanya tatu, lakini akifanya tatu akitubia, kwa nini asitakabaliwe? Sasa haitoki, afanye nini? Ndo haitoki basi, ndo kama mtu sasa. Wewe ngojea, umepata maradhi, umefanya paku namna hii, paku, si kuna watu hufanya maradhi mapaku namna hii, akafanya jikovu ghafula namna hii, ndo tumwambia nini afanye nini? Avae jilbabu chembe choe mwenyewe? La, wala asione unyonge, bal lao tukampata na mwenye tatu hodari kusomesha Qur'ani, utamtia msikitini? Sio ka msikiti gani, imamu gani ule, imamu wote matatu. He. Tatu iko kwenye mwili. Kwani ni wangapi mili yao misafi na roho zao chafu? Hakuna. Kuna mashehe wangapi mahodari kwa Qur'ani, lakini haneni na ule, haneni na ule, haneni. Faida yako na Qur'ani ile nini? Si tunataka roho safi, hatutaki mwili safi. Roho safi ni muhimu zaidi kuliko kuwa na mwili msafi. Kwa hiyo asije mtu akaona dini yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Alislamu yajubu ma qabla, Uislamu hufuta kila lilotangulia. Saidina Khalid bin Walid alipokuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, lakini mimi nimekorofisha katika Uislamu. Na alikorofisha kweli, nimekorofisha ya Rasulullah, sijui hata nimwambie nini Mwenyezi Mungu. Akamwambia alislamu yajubu ma qabla, Islamu hufuta suluhu. Wewe sasa hivi umeisha kuja katika Uislamu very clean, very clear, huna hisabu hata moja. Kuna Myahudi alisilimu wakati wa vita za Uhud. Siku ile vita vya Uhud yeye ndo amesilimu. Kwa bahati aliposilimu vita tayari na yake akaingia. Huyo ameingia peponi. Mtume akamwambia, mwayua kuna mwendani wenu ameingia peponi na hajawahi kumsujudia Mungu. Ameingia peponi na hayawahi kusujudu, hayawahi kunena Allahu Akbar, sami Allah, hakunena maisha yake. Mesilimu, mwingia kwenye zita za Uhud, mmekwenda kuuawa, hoyo uko zake peponi. Subhanallah, angalia Mungu. Sasa amesilimu mtu ana tattoo, hakuna tena kumwambia bose, ukiweza kuvaa kujistiristiri, ukivaa uweza kuvaa joto hili umvalishe mtu magloves, feel free, mwata ivalia atakavyo. Nakwambia lao akaya hapa akaomba kutoa hutuba Ijumaa, tutampa. Tatizo likuwa hakuna tatizo, ila we Muislamu tutakwambia usifanye kitendo kama hicho, usifanye haya mambo matatu, na ukifanya hisabu wewe na Mungu, lakini ukitubia sisi tutakwambia umetubia kwa Mungu. Suala lingine kwamba Mwenyezi Mungu hufuta hasamehe ila ushirikina. Hapa napenda ni watu wafahamu kitu kimoja. Wakati tukinena Mwenyezi Mungu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna kufa, makusudiwa ni kufa. Afai kwa kwenye ushirikina hasameheki, lakini hata mshirikina mganga namba 1 ulimwenguni kitubia, maadamu uko hai Mwenyezi Mungu atamkubalia. Mungu hamfutii ushirikina aliokufa nao. Ukifa wewe ulikufa ni mshirikina, hukutaka msamaha, no way ya kupata msamaha. Narudia tena, mshirikina yoyote, mchawi yoyote, mganga yoyote, ikiwa hatotubia wakati wa uhai wake akafa na hali kama ile, hana ndia ya kupata toba. Lakini akitubia, why asisamehewe? Kwa nini asisamehewe? Yoyote atakayekuomba msamaha, sio maana inna Allaha la yaghfiru, hasamehe hata akiomba msamaha. La yaghfiru imata mushrikan, Mungu hasamehe akiwa atakufa hali ya kuwa yeye ni mushriki. Tuko lakini lao akatubia. Masala ya mwisho ni masala ya muharisho. Wenye kuswali fulana hazishuki tini na suruali hazipandi, si masala ya kuswali tu.
Hata kutembea jamanini, lazima sisi Waislamu na sisi katiti hela, angalieni, tuweni na hazm, tuweni na murua. Wanawake wana yao na sisi wanaume siku hizi tuna yetu. Unajua jana ya kiume siku hizi utia lens, ukaliona jana la kiume ukitena ukisangine ukimuuliza wewe mbona macho yako namna na allergy. Yani allergy hufanya macho akabadilika kwa buluu namna hiyo. Vijana kiume utia lensi, vijana kiume utinda nyusi, vijana kiume ufanywa facial, sijui ankula facial ile ne nani la, msiogope, hatukwambia wewe. Ha? Kuna ile zidude upatikwa huku kisha zikaambuliwa kwa nguvu. Wax, ha? Wax, ankulwa wax tena henda kufanya mpaka sehemu za siri wasipokuwa na heshima. Ukamsikia mtu wewe ulijileta nini huko eh? Akhi, na wanawake henda akatanuliana. Jamani, haiambiwa kwamba mwanamke afaa kumwangalia mwanamke tini. Sijui imekutoka wapi kwamba mwanamke atakwenda kujifungulia miguu mbele ya mwanamke, amwenda akampatike miraba, sio akampatike amwandike hina mpaka mahala sehemu nyingi. Mpe mumeo basi angalau. Yaani haifai mwanamke kumtanulia mwanamke mwendani wake uchi uchi. Sisi tumekatazwa wanaume kuketeliana uchi, sisi wanaume kwa wanaume, na wanawake pia hukumu ni hiyo hiyo. Na kuna wanaume wayua wake zao henda kufanyiwa mambo kama hayo na wasijali, kana amfanyiwa na mwanamke. Sasa kifanyiwa yaani ni dharura. Wewe umeambiwa ikiwa masala yahitaji matibabu ndio tafuta mwanamke, lakini masala tu ya kwenda kufanyiana usafi, umpekee mwanamke mke wako anataka mtanulie mwanamke, mambo yamepita mipaka. Kwa hiyo nguo tuangalie. Nguo nyingine jamanini hazina murua, nguo nyingine hazina heshima, nguo nyingine ni hayo mtu kumwambia. Na siku hizi ajabu, zamani mimi ndukoko hata ndugu zangu hawajui chupi zangu. Siku hizi chupi watu ndo, siku hizi mtu hununua chupi kuionesha. Hela ni akili ni wazimu. Chupi ilikuwa suruali ya siri, sasa imekuwa chupi ndo suruali ya dhahiri. Yaani chupi lazima iwe yula suruali. La haula wala quwwata illa billah. Zamani wewe ukivaa suruali ukahakimisha isionekane. Siku hizi wewe huvaa chupi ili huvaa suruali ili ipate ioneshe chupi. Wajua hizi suruali za siku hizi hata kuanzia hapa kwenye mapaja hapa ndani hapa mpaka hapa kiunoni fupi, usifanye kusudi fupi ili zisipande juu. Zamani suruali kwa ukiweza kuipandisha mpaka hapa yule kitovu, kweli si kweli? Maana ile suruali mpaka upatapo mifuko ina saizi kama hii. Lakini suruali siku hizi mpaka kwenye mifuko ni saizi kama hii. Kusudi isifike juu. Nini? Kuna chupi itaziba gapo. Kuna mambo mengine hata mwenye akili yoyote hakubaliani. Subhanallah. Akhi, lakini mwajua kwa nini yawe haya? Hawa vijana wao lugha yao kubwa wao wataka freedom. Wewe freedom, kichwa chako huwezi kunyoa mpaka unyoe design ya fulani. Nguo zako huwezi kuvaa mpaka yeye ataka freedom kwenye dini tu. Ah, nyuma shekhe mtaka kutawala. Sio tutaki mambo kutawaliwa tawaliwa. Ulimwengu mwingine siku hizi kila mtu feel free. Mrongo. Huwezi kuvaa nguo ikiwa siku hizi nguo ni za kubana, wewe huwezi kuvaa za zamani kulikuwa kuna ile mabilbota ile. Si ndio alamini? Mabilbota na masantana ile. Huwezi wewe sasa yao suruali zile za kubana, mwahitaji pencil. Suruali ni pencil, wewe uvae ile suruali tangulia naja ikiitwa namna hiyo. Maana kama alikuwa kuna tangulia naja, maana wewe tangulia suruali kisha mimi miguu naja. Hakuna. Wewe huwezi kuweka afro. Hakuna tena aweza kuweka. Siku hizi wamekuwa na zikili kisha na kumsingizia mtume ati suna ya mtume. Wewe witri uswali wataka suna yenyewe tu. Hoyo aliweka yenyewe namna ile ati kisha kuambia mtume bwana aliweka bwana. Wewe witri uswali, Jumatatu ufunga, Alhamisi ufunga. Mtume amezihusia swala hizo, mbona usifanye? Wewe kufuga yenyewe tu. La, kuna mambo mengine lazima jamani Waislamu tufunguke akili. Kwa hiyo yule mwenye kuvaa namna hiyo, nguo ikiwa imepanda mpaka ufa wa matako umeonekana, swala yake imebatilika. Mwenye safina atuambiaje? Wankishafu aura in lam tustar halan, na kufunukwa na tupu ikiwa haitostiriwa hapo hapo swala hubatilika. Naam.
Assalamu alaikum.
Na wewe ni ndugu pata, na tumeoa wake pata, sawa? Mimi na wewe ni pata na tumeoa wake pata. Mimi nitakupa mfano ambao kwamba wakubalika, huo wako ni mbali. Mimi nitakupa sasa. Mimi na wewe ni pata na tumeoa wake pata. Mimi niko safari na mke wangu na wewe uko zako Mombasa. Nimetoka zangu Dubai, tumekuja na mke wangu tukashukia. Sasa mimi nikamwambia, wewe umetupangia chumba, sisi tutalala chumba cha wageni, sawa? Kisha akaniambia bro, twenzetu out. Tukatoka mimi na wewe. Huku wake zetu ule mke wako wewe akanena, kuwalaza chumba kile bwana, miskini watoka safari, wate tuwapishe chumbani kwetu. Sasa mke wako, mimi najua mke wangu tutakuwa yuko kwenye chumba cha wageni, lakini mke wako akabadilisha mipangilio huku na tusieleze kwamba tukirudi watatueleza. Wewe mke wako akatoka akaja chumba cha wageni, mke wangu akaenda chumba chako. Mimi niliporudi, mimi kule tuko, si tuko out kama tutarudi pamoja. Mimi kule njiani nikamwambia bro, mimi nimechoka bwana, hata mimi nende zangu kapumzike. Ah, basi kuna neno, funguo, si wewe unayo funguo, wewe nenda tu. Sasa mimi najua nimetoka, nimemwacha mke wangu atakuwa chumba cha wageni. Mimi nikiingia sauti mimi na wewe twafanana, na wale ni ndugu wafanana. Mimi nikija nikapata raka mbili za witri. Hii yawezekana au haiwezekani? Umeona iko karibu, ingawa ni taabu, bila shaka kutakuwa kuna kitu lazima cha tofautiana, kwani wale pata ufanana kila kitu mpaka hoko, mpaka hoko. Lakini wameitaja wanazuoni kwamba ni masala. Sasa huyu mke, mimi nikafanya hilo kwa bahati, na wewe ulipokuja ukaenda kule ukapata raka mbili. Sasa hawa wake wote lazima wakaeda. Sasa ili eda laitwa eda la watu ishubha, ni kwamba lau wakapata mimba vijana wa halali, mimi nitakuwa nimemzalisha mkeo. Sasa mambo mmoja amzalishe mmoja asizalishe, hapo ndo tatizo. Umeona? Sasa sharia hii wamesema ni mimba ya halali na eda lazima likaliwe kiasi. Umenifahamu ha? Lakini hiyo tu ya kutoka tu kuja Naam. Mtu atajuaje kuwa amefanyiwa sihri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa sihri aliteremshiwa wahi. Mtume aliteremshiwa wahi kwa kila kitu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yani kawaida ya mambo ya kiwasia kiubinadamu ilikuwa ni wahi. Na hapa pia tutasoma katika kisa cha Surat Al-Ahzabi, wakati kwamba Mtume kuna mambo alikiulizwa, ya Rasulullah, hii mipangilio izungumziao ni wahi au ni strategies ya kivita? Ikiwa ni wahi, sisi hatuna comment, lakini ikiwa ni mipangilio tu ya kivita, kivita haitakiwi namna hii. Ona namna gani kiongozi aweza kuambiwa na anaweza kufanya nini? Kusikiliza, kulitia maanani na kusikiliza na kukubali ile aelezalo, sema basi mimi ndo lead of the leader. Ameitwaje yule kiongozi wa viongozi? Hana ina kizungu. Haya, almuhimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporogwa alijua aliyetewa wahi. Mimi na wewe tutajuaje? Alhamdulillah. Hata mimi nimeshazungumzia dalili za kuwa wewe una hasad na dalili za kuwa wewe umerogwa na dalili ya kuwa wewe umepata. Unajua kuna vitu vitatu, kuna sihr, kuna na sha'wadha, kuna na ain. Sangine mtu ni ito tu, umepigwa ito, umepata ito. Sangine umerogwa hasa, sangine umepata hasadi. Na zote zina ishara na zote zina alama, na tukianza kuzizungumzia hapa itakuwa matatizo, na pengine kuna na watu wana maradhi ya wasiwasi. Maanake kuna nyingine haziko kote. Wajua shati ukubali wewe binadamu, kuna mambo lakini si kila jambo likutokealo ni hasadi. Saa nyingine laweza kuwa ni hasadi, saa nyingine laweza kuwa ni sihri, saa nyingine laweza kuwa ni aini, ni ito. Hivi ni vitu vitatu tofauti na kila kimoja kina ishara yake, lakini mara nyingi hivi vyote vitatu huja mara nyingi huja kwa yule mtu ambaye kwamba khalas hana dhulma, Yani hali mali ya dhulma, wewe ula mali ya dhulma kisha gari likipasuka ati ni hasadi. Ya akhi, wajua sisi saa nyingine kuna misemo ya Kiswahili twaizungumza ni makosa. Wewe unyanyase watu, wewe udhulumu watu, kisha watu wakikunena neno mti wenye matunda ndio pigwa mawe. Miti mingine na nyoka yu si matunda. Sasa mti una nyoka utafanya nini? Utakumtoa ule nyoka? Kweli wewe una matunda? Wewe una mijoka. Lakini sasa tumekuwa roka nitukia, mti mwenye matunda lazima upigwe mawe. Wako si matunda, wako nyoka, una mti tutaka tuwatoe. Sasa wewe mali ya dhulma ni wewe. Wewe mali ya mirathi umeikalia wewe. Kisha gari ikipata pancha hasadi. He, Mungu akutese kwa lipi? Yaani Mungu hana ndiye akutesa ila hasadi. Kwa hiyo hasadi ni mtu una istikama katika dini. Huli haramu, huli dhulma, hunyanyasi watu, hupokonyi watu, huli mali ya mayatima, huli mali ya hichi na hichi. Yaani wewe hujanyang'anya. Haya, hapo ndo tukutie katika screening ya hasadi, tukuangalie ni hasadi gani ulioipata. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia nyumba uketizio ni mirathi, wewe umewaruka watoto nduzo, umewaruka nduzo. Gari utembelealo umemruka, umemtia chanda cha ito babako, sijui nini umemtia. Maana chanda cha ito watu siku hizi hata hakiwasumbui. Zamani kwambia mtanga wa ito, siku hizi mtanga ufuta masala haiwawashi, shati watie acid. Watu wamekuwa wakorofi, watu wamefunguka siku hizi. Sasa wewe umekharbatisha, yani kila akluhu min haramin wa malbasuhu min haramin wa ghudhiya min haramin fa anna yustajaba lahu. Matatizo yasikupate kisha taka napata hasad. Ulikuwa unataka upate nini wewe? Mpaka uangamizwe kama Firauni ndio uone kwamba ya akhi, hasadi si haraka. Si kila anaoteguka ni hasad, si kila anaofura uso ni hasad, si kila anaofura tumbo ni hasad, si kila anaotokwa na meno ni hasad. La, ndo mwanzo. Si leo wewe ukiwa na maradhi waambiwa nenda kafanye nini? Nenda kafanye scanning ya piga scan ya kichwa tuangalie nini. Manake ukiangalia damu iko sawa, ukiangalia pressure iko sawa. Sasa nenda kapige scan. Na wewe ukienda kwa watu wanaokujua wakakaa na wao, lakini shati uwe muwazi. Akuuliza vipi, lakini wewe biashara yako ufanyao wafanya biashara gani? Wewe biashara zenyewe ni hizo za majaku majaku. Mali ya kaunti umeala wewe. Kisha utakati ustadhi, wallahi kwanzia niate kazi kaunti, matatizo yameniandama, wallahi hasadi ziniendeme. Hasadi wewe kula mali ya watu utaka ni hasadi hizo na ni rada ya Mungu. Wewe umeketia umekula mali ya watu kikweli kweli, kisha sasa hivi umekuwa usema nini? Hasadi. Sasa Mungu alikuwa akupatilize wapi wewe? Hela wewe mwenyewe Mungu alikuwa anataka kupatilize wapi? Basi yani wewe usibabaike, mwanzo kabla usihukumu. Napata hasadi. Mwanzo tutakwambia wewe jiangalie nini ni hayo, umeanguka choni huko. Nena hasadi hiyo. Umekanyaga sabuni ulikuwa unataka kufanya nini wewe? Uambate? Naam. Iza kwamba janaba la zinaa la kaa siku ngapi? Wallahi mila ina tabu. Mila ina tabu. Hai, janaba halina tofauti la zinaa na lisokuwa la zinaa. Ukioga dhambi mpaka utubie. Ama janaba kama janaba, alozini na alooa janaba huisha pale pale akioga. Anayeoga litakwisha, asooga halishi. Tumefahamu hapa janaba la zinaa, sawa zina yenyewe ni tendo au maneno. Manake pia sengine janaba la zinaa ya maneno. Mtu mwanza, kuna watu waweza kupiga story, kuna watu ni mahodari kwa story, wakakupiga story mpaka ukaona umefanya wewe. Kuna na watu waweza ukafanya na ukajiona hata huyafanya kitu. Ni utegemea uhodari wa ule mtu, au sio? Sasa janaba lolote utakalokulipata kwa ndia yoyote, ukilioga litakwisha, hukulioga halishi. Na napenda kuwatanabaisha wanawake, hakuna kuoga janaba bila ya kuosha nyee. Na kuosha nyee lazima hakikishe maji yamefika kwenye nini? Ugozi.
Ye mwenyewe atakuwa ajua, usiwe niambia mimi lazima mfumo mwenyewe. Wewe mwenyewe wajua nywele zako, kila mmoja ana nywele zake, au sio? Wengine nywele zao zingine hazifiki, wengine nywele zao hufika, ni yeye mwenyewe ajijua. Naam, swala jingine hapa ameuliza ni ha? Kunyonyesha. Mwanamke akiwa anyonyesha afaa kufunga? Haya masala mmezungumzia sana, tegemea mwenyewe. Saumu ikiwa ya mbana atakula, saumu ikiwa hambani ataendelea na saumu. Swala la mwisho aliouliza ni la amemuoa mwanamke wakakubaliana juzuu au mswahafu na amsomeshe dini. Yahi, kuna taarifa haikubaliki. Mimi nitakusomesha dini. Ehe, umsomeshe dini iye. Manake mimi mpaka leo si mimi tu kutolewa darasa, mpaka leo mimi usoma. Na mimi sasa yao mmekamilisha 50 mpaka leo usoma. Sasa msomesha mke wako mpaka lini? Na kuna wazee wangu mpaka leo nao wafanya nini? Usoma. Mimi hapa alhamdulillah mmekamilisha 50 na mpaka leo usoma. Sasa utamsomesha mke wako mpaka lini? Tusitezane shere, mwambie nitakusomesha Safina au nitakusomesha Risala. Lakini mwambie nitakusomesha dini, mpaka lini hiyo dini? Uko. Umenifahamu ha? Ukimwambia nitakusomesha dini, dini ni kubwa kushinda umri wangu na wako. Sasa maneno amekufa, sasa fanya nini? Nenda kumsomesha kaburini. Na masala nitakupa mswahafu, nitakupa wakati wa harusi. Mahari yangu mimi ni Qur'ani. Nataka hili neno, mahari yangu mimi ni Qur'ani. Amekusudia Qur'ani au mswahafu? Kuna mahari yangu mimi mswahafu. Mswahafu tunaujua ni huu. Huu unaitwa nini? Mswahafu. Hunu ni mswahafu. Ni tofauti kumwambia mtu nitakupa mswahafu na mahari yangu nitakupa Qur'ani. Kila mswahafu ni Qur'ani, lakini si kila Qur'ani. Sijui mmenifahamu? Kila mswahafu ni Qur'ani, lakini si kila Qur'ani. Sasa nitakupa Qur'ani, umekusudia nitakusomesha, nitakusikilizisha, nitakuhifadhisha. Tunataka tafsiri. Nitakupa mswahafu, shika mswahafu. Kwisha, meshakuo. Lakini ni kweli upeana miswahafu au tuteza shere tu sisi pale msikitini? Manake wewe utaambiwa mtu, bwana kuna harusi msikitini pale, alafu tukitoka tutakwenda Jubilee. Hela awalozeshana kwa miswahafu peka na Jubilee. Gharama ngapi zile Jubilee? Lile Jubilee lenyewe tu kulikodisha bei gani? Hoyo kweli. Maana kukupa mswahafu sisi twajua maana ya mswahafu kwamba hii harusi haina gharama, sio hasara. Sasa si hasara yeye kwake. Mtu senti anazo, lakini ni kuonesha sisi kwamba hii harusi haina gharama. Sasa gharama tukitoka hapa Jubilee, ni kweli harusi hiyo haina gharama? Ulikuwa taka hiyo wewe ikiwa ina gharama, ikiwa ya Jubilee, ulikuwa taka gharama ziwe ni iwe ni kweli haina gharama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Naam.